Nitakwenda kuongoza kama Yesu. Nitakwenda kuongoza kama Yesu. Lakini pia mada ndogo inasema kimbilia Yesu uongoze kama Yesu. Kimbilia Yesu uongoze kama Yesu. Tuombe. Mtakatifu na Baba uishiye juu mbinguni, tunakualika kwa njia ya pekee unene pamoja nasi. Inua nyoyo zetu ili jina lako lifahamike, lifafanuliwe, litukuzwe na kuhimidiwa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Kitabu cha Zaburi, Zaburi 46 fungu la kwanza hadi fungu la 4. Biblia inasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Kuna mto, vijito vyake vyaufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Kitabu cha Zaburi kinamaanisha tu nyimbo ama ushairi. Zaburi kimeandikwa na waandishi mbalimbali, Daudi, wana wa Kora, Asafu na wengine, kwa muhtasari. Sasa Zaburi hii ya 46 imeandikwa na wana wa Kora. Mungu kwetu ni kimbilio. Ndio sababu nimehadharisha somo kimbilia Yesu, ongoza kama Yesu. Mungu kwetu ni kimbilio. Kuna mahali pengi ambapo tunaweza tukakimbilia ili tuwe salama. Wengine wanafikiria wale ambao ni mabinti wakiolewa matatizo yao yote yatakuwa yameisha, lakini pindi tu wameolewa wanagundua kwamba pengine waliolewa na shetani. Wengine wanafikiria tunafikiria wale ambao tunaishi hapa mpakani, tukipata shamba hii ambayo tumekuwa tukitamani kuipata, matatizo yetu yote yatakuwa yameisha. Lakini tambua kwamba wakati mwanadamu alianguka dhambini, basi tuliwasilishwa kama watu ambao hatuna msaada, watu ambao tumetekwa nyara. Lakini Zaburi hii inatuambia Mungu kwetu ni kimbilio. Mungu kwetu ni kimbilio. Kimbilio, mahali ambapo tukikimbilia tunakuwa salama. Zamani katika nchi ya Wayahudi na nchi ambazo zilikuwa zinazunguka Wayahudi, walikuwa na miji ambayo ni ya usalama, fortified cities. Ukikimbilia hapo wewe usalama salimini, hautishiki, hautingisiki. Kulingana na tamaduni ya Kikurya, nitawaambia wale ambao mlizaliwa jana, ambao hamfahamu mambo mengine. Kama wewe ulikuwa ni mwindaji na swara akakimbia akaingia katika nyumba ya mtu, wewe ulikuwa usitishe zoezi la kuua swara. Swara huyu hata mahali alipokimbilia, kwenye ile nyumba aliyokimbilia, hata yeye hana ruhusa ya kumuua. Walielewa hivyo watu kienyeji, kitamaduni. Sasa Mungu kwetu ni kimbilio. Biblia inasema kwamba ni kimbilio na nguvu. Kiingereza kinasema vizuri kwamba he is our present help. Sio.
Nguvu peke yake. Kiingereza kinaiweka inakuwa nzito kidogo, inakuwa tamu kidogo, kwamba sio kimbilio peke yake. He is our present help. Mungu kwetu ni kimbilio na msaada wa sasa hivi, sio wa kesho, msaada wa sasa hivi. Hivyo basi fahamu kwamba Mungu ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana wakati wa mateso. Zaburi 27. Zaburi 27 inataja mambo muhimu ambayo yanafaa pia yatusaidie. Zaburi 27, Biblia inasema hivi: Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimuhofu nani? Bwana ni nguvu yangu. Isaya 40 fungu la 29 hadi 41. Vijana wa kiume watachoka, wanaume watachoka, lakini wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kama tai, lakini hawatachoka. Sasa nguvu katika muktadha ambao imetumiwa nguvu, nguvu inamaanisha, tutasoma kitabu cha Mithali 31 fungu la 17, jifunge nguvu. Inasema yule mwanamke ambaye ni mwenye hekima anayejua kutafuta mali anafunga nguvu kiunoni. Neno hilo la kufunga nguvu kiunoni haimaanishi kwamba nguvu inafungwa kiunoni. Kiunoni ni msemo ambao unatumiwa. Nguvu haifungwi. Muktadha wa matumizi ya nguvu, strength, katika Biblia inamaanisha enzi, inamaanisha mamlaka, inamaanisha authority. Authority. Sasa mambo haya yote yanaangazia kile ambacho Mungu anaweza akatufanyia, kwamba nguvu zetu hazimo katika sisi wenyewe, nguvu zetu ziko katika Bwana, kwa sababu yeye ndiye anayetuwezesha ili tupate kumuishia, kwa sababu sisi si kitu, hatuwezi chochote. Tumewezeshwa, we have been empowered. Nguvu zetu zinatokana na yeye aliyeumba mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji. Ndio sababu Biblia inasema kwamba Mungu kwetu ni nguvu. Haijasema kwamba Pastor Mosoba kwetu ni nguvu. Haijasema camp chairperson ni nguvu. Haijasema president wa nchi ni nguvu. Haijasema katiba ya nchi ni nguvu. Inasema Mungu kwetu ni nguvu na msaada. Ninatohoa msaada wa sasa, msaada utakaoonekana wakati wa mateso. Nguvu zetu haziko katika ile mishale ambayo tunafikiria, mishale ya kupigana na adui. Hapana, nguvu zetu ziko katika Bwana. Daudi alifahamu mambo hayo kwa sababu wakati Goliathi alimujia kwa nguvu ya mishale na mikuki, Daudi alisema kwamba unanijia kwa mishale na mikuki, lakini mimi nakuja dhidi yako kwa jina la Mungu wa Israeli. Bwana asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe na kuhimidiwa. Na tunasema kwamba kambi la Seronga mwaka 2024 limefunguliwa rasmi kwa jina la Yesu. Amina. Tusimame tuombe. Asante, tunaomba. Mtakatifu na Baba uishiye juu mbinguni, imekupendeza kwamba kambi hili la Seronga mwaka 2024 lifunguliwe. Tunaomba afya njema kwa wazungumzaji wote, tunaomba afya njema Kwa wale wote watakaohudhuria kambi hili kuanzia sasa kwa siku 8. Jina lako litukuzwe tena sana, utukuzwe katika kiwanja hiki, ujitwalie heshima na utukufu. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.